Na mtazamaji, karibu katika Jahala. Kama nilivyokuahidi kwamba katika Jahala nitakuwa na Rashidi Semindu, yeye ni katibu wa umoja wa vijana katika Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Na msingi wa mazungumzo yetu tutaangalia ustawi wa vijana katika maendeleo ya taifa. Yeye ni kama mmoja ya viongozi ambaye ana jukumu la kuongoza vijana wenzake ndani ya chama. Kwa hiyo tutaangalia sasa nini wajibu wao, kitu gani wanakifanya kwa vijana wenzao, na sasa kuona sasa kitu gani ambacho vijana wanaweza kukifanya ili kuhakikisha wanafikisha taifa katika hatua nzuri. Kama tunavyojua kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo inapigania kufika kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo nani ataifikisha Tanzania huko? Basi kijana ni mtu muhimu sana katika taifa hili la Tanzania katika kuhakikisha wanahakikisha taifa linasonga mbele katika nyanja ya maendeleo, hususani kwenye kuelekea kwenye uchumi wa kati. Karibu sana Rashidi Semindu.
Asante sana.
Tunazungumzia ustawi wa vijana katika maendeleo ya taifa. Kijana ni mtu wa aina gani?
Kijana ni mtu ambaye mwenye mchanganuo, upeo, lakini ni mtu ambaye miaka yake kuanzia miaka, tunazungumzia miaka 14 mpaka kwenda 35 kwa mujibu wa kanuni ya Umoja wa Vijana.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini kijana tunaweza tukazungumzia ndio sehemu maalumu ya maandalizi ya kimaendeleo.
Yeah. Yeah. Na nini sasa wajibu wa vijana? Maanake tukizungumzia maendeleo wengi wanafikiria ni watu fulani wa juu wazito, wana nafasi, wenye makampuni yao, wenye uwezo wao, wenye umri mkubwa ndio wana jukumu la kulibeba taifa hili katika kulipeleka kwenye maendeleo.
Ndio.
Kijana ana wajibu gani sasa kuhakikisha analeta maendeleo katika taifa?
Kwanza kabisa katika wajibu wa kijana kwenye maendeleo ya taifa kuna mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, lazima kijana kwanza aandaliwe
Mm.
kwa maslahi ya taifa. Katika hizo sehemu kuu mbili, la kwanza aandaliwe, lakini la pili kijana lazima awe mchango wa taifa baada ya kuandaliwa.
Mm.
Kwa maana hiyo lazima tuanze kwanza kwenye kumwandaa kijana ili awe mchango wa taifa baadaye.
Mm.
La kwanza ni lazima apate elimu bora.
Mm.
Tunapozungumzia elimu bora, maana yake ile elimu ili iweze kumsaidia kwa manufaa yake hata kwa taifa lake.
Yeah.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunazungumzia swala zima la afya ya kijana.
Yeah.
Ili kijana aweze kuwa nguvu kazi ya taifa, ni lazima awe na afya nzuri. Kwamba kijana alindwe kwenye mazingira yake.
Mm.
Kijana awe na mazingira ambayo si hatarishi kwa afya yake.
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi tunatambua kwamba vijana wengi walijikita kwenye madawa ya kulevya, vijana wengi wamejikita katika mambo ya anasa.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kijana huyu ambaye alijikita kwenye vitu vya hatari kama hivyo, asipowekewa mazingira mazuri ya kiafya, huwezi kumuita huyu nguvu kazi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni lazima umtengenezee mazingira hayo, na ndio maana nikasema kuna nyanja kuu mbili.
Yeah.
Nyanja ya kwanza kumwandaa kijana ili aweze kuwa kijana ambaye anaweza akawa mchango ndani ya taifa lake.
Naam. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hilo la kwanza.
Yeah.
Lakini tukija la pili kuhusu maendeleo ya kijana kwenye taifa lake, ni lazima tusimame kwenye sifa moja ya kijana.
Yeah.
Kwanza kijana lazima awe na mazingira, awe na nidhamu.
Naam, naam.
Maana aishafundishwa sasa. Kwa hiyo lazima awe na nidhamu.
Mm.
Lakini vile vile kijana awe mvumilivu.
Yeah.
Kijana awe na msimamo, kijana awe na uhusiano bora.
Mm. Naam, naam.
Kwa hiyo kijana anakuwaje mchango kwenye taifa sasa?
Mm.
Kijana anaweza akawa mchango kwenye taifa pindi alipokuwa ameandaliwa. Sasa kijana yule tayari ameshakwiva kuwa kwamba ni mchango wa taifa kwa kupata elimu ya kutosha ya vitendo.
Mm. Yeah.
Na pale anapopata elimu ya vitendo ya kutosha, ndipo kijana yule sasa ana wajibu mkubwa wa kutumika kwenye kujiajiri ama kuajiriwa.
Mm. Mm.
Kwa mfano wilaya ya Kinondoni kulikuwa kuna uzinduzi wa ujasiriamali ulifanyika pale hapa Science.
Mm. Naam, naam. Yeah.
Mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ndugu Salum Wapi.
Mm.
Tumeona kwamba ni jinsi gani sasa huyu kijana asitegemee tu kuajiriwa, kwamba ameshaandaliwa kwenye elimu yake.
Yeah. Yeah.
Kwenye ile elimu, elimu gani sasa?
Yeah.
Kuna elimu ambayo elimu bora tunazungumzia elimu ambayo ile inaweza kumsaidia kwenye maisha yake, na inakuja elimu sasa kwa mfano kama shule hizi za VETA, kwamba huyu kijana anaweza kujiajiri.
Yeah. Yeah.
Sasa kijana akishapata elimu ya ujasiriamali, ndipo huyu kijana sasa anaweza akapewa nafasi ya kupata mkopo.
Mm.
Sasa huyu kijana anapoweza kupata mkopo, sasa pale anaweza akafungua biashara zake ndogo ndogo za kujiajiri mwenyewe.
Mm.
Sasa zile biashara zinakuwa ni msaada kwanza kwa taifa lake, kwamba yeye mwenyewe anapata ajira, lakini kuna watu wanapata zile bidhaa kutoka kwake zinawasaidia.
Mm.
Lakini vile vile taifa linapata pato kutoka kwake, kwa maana atalipa hata kodi.
Yeah.
Kwa hiyo tuangalie katika mchanganuo huo.
Sasa wewe ni kiongozi, ni katibu wa UVCCM wilaya ya Kinondoni.
Ndio.
Nyinyi kama viongozi ambao mmepewa dhamana ya kuongoza vijana wenzenu ndani ya chama, mna wajibu gani sasa katika kuhakikisha mnawaweka Vijana katika mlengo huu wa kuamini kwamba wao ni sehemu ya kuleta maendeleo katika taifa?
Ndio. Sawa kabisa.
Yeah.
Sisi kama umoja wa vijana wilaya ya Kinondoni, tulichokipanga cha kwanza ni kuhakikisha vijana wote ambao wamekosa elimu bora, na maanisha nini?
Yeah. Mm.
Kwamba wale vijana wote ambao sasa wamekata tamaa kwenye wilaya yetu, aidha wamekata tamaa kupata elimu, tutawaelimisha na tutaandaa mfumo ambao elimu inapatikana.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa maana elimu sasa hivi zipo za aina mbili, kuna elimu hata ya QT, kuna elimu hata elimu ya watu wazima, lakini akasoma.
Mm.
Lakini tutatoa tena elimu ya vitendo, elimu ya vitendo kwa ajili ya yule kijana sasa kujitambua.
Yeah. Mm.
Lakini vile vile tutaendelea kuhamasisha vijana kuachana na mambo ambayo si ya msingi kwao, kwa hatari ya afya yao.
Naam. Mm. Kama yapi?
Sisi kama umoja wa vijana
Mambo yasiyokuwa ya msingi yapi?
kwa mfano katika wilaya ya Kinondoni, kama unakumbuka, uliona kuna siku mkuu wa wilaya alienda Tandale kule
Yeah. Mm.
wanakuita kule nani, Uwanja Fisi.
Yeah.
Kuna watu ambao kina dada zetu walikuwa wametengeneza kama madangulo fulani hivi.
Yeah.
Sasa ile ni hatari kiafya.
Naam, naam.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa huyu kijana inatakiwa apewe elimu kwamba unachokifanya hiki kwanza kimaadili sio kizuri, lakini hichi kinaweza kukuletea hatari ya magonjwa.
Yeah. Yeah.
Sasa kumuelimisha yule kijana mwenzetu kwamba atoke kule.
Mm.
Sasa tushamuelimisha, tunafanyaje? Ndio tunamtengenezea mpango kazi. Mpango kazi unakuwaje?
Yeah.
Mimi kama katibu wa vijana na ni wa wilaya ya Kinondoni, cha kwanza ni kumtafutia fursa ya kupata elimu ya ujasiriamali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii elimu ya ujasiriamali baada ya kupata, ndipo tunaingia sasa kuweza kama umoja wa vijana kumpambania kupata mikopo.
Mm.
Mfano wilaya ya Kinondoni sasa hivi tayari kila kijana ambaye nilipita kila kata kuambia kwamba kila kijana ahudhurie uzinduzi wa semina ya ujasiriamali, na vijana walijitokeza.
Yeah. Yeah. Naam. Yeah.
Kwa hiyo pale sasa hivi vijana wanatakiwa wapate training kwamba wafundishwe kwamba ujasiriamali unahitaji tufanye moja, mbili, tatu.
Mm. Mm. Mm.
Aidha wewe utauza chipsi, wewe utauza labda tuseme labda utauza maandazi, wewe utafanya biashara hii, wewe utaenda kufuga, wewe utakuwa mkulima, ama hata ukawa bodaboda.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini unatengenezewa mazingira ambayo ya kuweza kumiliki ile pesa yako kwa ajili ya kupata kipato cha sasa.
Yeah. Yeah.
Huo ndio mpango wetu wa pili.
Yeah.
Lakini mpango wetu wa tatu ni kumwelimisha kijana kwenye kutambua sifa ya uongozi bora, kwamba kijana aachane na siasa za majitaka, sasa ajikite kwenye maendeleo.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Ndiyo sera yetu sasa tunasimamia kwamba kijana na uchumi, kwamba tufanye kazi za kiuchumi, tuachane na siasa kwanza hizi ambazo zinaweza zikatutoa sisi vijana kwenye lengo la maendeleo na kuzifanya sisi tukadili na wanasiasa sana.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa tujikite kwenye malengo ya uchumi ili tusonge mbele.
Mm. Mm. Mnapata ugumu gani sasa mnapokutana na vijana kuwashauri jambo fulani au kutoa semina fulani, mnapata ugumu gani?
Kwanza kabisa ugumu tunaopata, unajua kijana kama kijana sifa yake kubwa ni lazima ukubaliane naye kwanza maamuzi yake, alafu utumie lugha nzuri kumshawishi.
Mm. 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 Mm.
Challenging ya kwanza inaendana naye.
Inaendana na yeye.
Challenging ya kwanza, kwa mfano nilifanya ziara, nilienda kukutana na vijana.
Yeah. Mm. Mm.
Sawa? Kukutana na vijana, unamwambia kijana mwenzangu, sasa naomba tukae tuongee, nini kinachokufanya labda utumie kitu fulani? Anakwambia bwana, mimi niache kutokana na maisha yangu ndivyo nilivyo yaandaa.
Mm.
Kwa sasa pale kama amesha kujibu hivyo, na sifa ya kijana siku zote anapoongea la kwake ndio maamuzi yake.
Mm.
Kwa sasa wewe inabidi utumie lugha ambayo tunamsema kwa kumseplus, kwamba kumuendo kwa kufuata anavyohitaji matokeo yake, lakini unambadilisha kwa kumuelimisha kwamba ndugu yangu, sasa hivi tuliopo sasa kama vijana tunahitaji tujitume ili tuondokane na shida hii.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Hii inatokana kwa hili jambo unalolifanya ndio linakupelekea uwe hivi.
Yeah. Mm.
Uoni tofauti kati yako wewe na fulani, unawaonyesha watu ambao hata yeye akiwatazama au anavyowasikia anaona kuna utofauti kimazingira yake na hata vitendo vyake.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Naamini kijana huyu anaweza akatusaidia. Kwa hiyo challenge ninayoipata hapa kwamba kijana kuja kumbadilisha ni lazima utumie muda mwingi sana, na hasa swala hili ambalo kijana anapokuwa tayari ameshaingia kwenye masuala kama madawa ya kulevya au uvutaji bange au vijana kwenda kwenye starehe ambazo zisizokuwa za msingi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kama hivyo, ndugu mwandishi, hili ni changamoto ya kwanza.
Mm. Yeah.
Lakini changamoto ya pili,
Yeah.
vijana wengi tunatambua hata duniani Afrika, kumweleza kwamba ujasiriamali, kupata walimu wa kutosha ili kutoa elimu kwa wale vijana.
Mm.
Mimi kama katibu wa umoja wa vijana siwezi kusema kwamba nimeiva, lakini kiujasiriamali lazima nipate mtu ambaye ana training ya kutosha, anatoa elimu ya kutosha. Sasa unakuta unaenda kwa kijana unamwambia nataka wewe uje sehemu fulani upate, au tutaka uende ukasomee ufundishe jinsi ya ujasiriamali wa ufugaji kuku. Akija anapokutazama wewe kama katibu umeenda wewe kama wewe. Kwa hiyo nayo pale ile ni changamoto. Ila naamini kwa serikali hii hizi changamoto na spidi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli tutafika pazuri.